Niko hapa kwa ajili ya kutangazia umma wanafunzi wote wa Chuo cha Uhasibu Arusha kwa mwaka 2024 2025 kwamba kwa huu mwaka tutakuwa na college baraza, ambalo college baraza hili litaunganisha wanafunzi wote wa Chuo cha Uhasibu Arusha kuanzia level ya certificate mpaka level ya masters. Na kusudi la kuwepo kwa hii college baraza ni kwa ajili ya wanafunzi kuja kutoa changamoto zao ambazo zitasikilizwa na mkuu wetu wa chuo Profesa Eliamani Sedoyeka. Kwa hiyo tunawakaribisha sana siku ya tarehe 31, siku ya Ijumaa, ambayo ndio college baraza, tutakaa katika ukumbi wa CH3. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wanafunzi wote kwa ajili ya kuja kutoa maoni yenu, kuja kutoa mawazo yenu, kuja kutoa changamoto zenu. Na baada ya kutoa hizo changamoto na zitatatuliwa na Mheshimiwa Profesa Eliamani Sedoyeka ambaye ndiye mkuu wetu wa Chuo cha Uhasibu Arusha, ambaye atakuwa na wasaidizi wake, ambaye atakuwepo mkuu wa chuo upande wa taaluma Daktari Grace Dinga, atakuwepo mkuu wetu wa chuo upande wa fedha na mipango Daktari Grace Temba, atakuwepo campus manager wa chuo Daktari Solomon Daudi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni sana ndani ya CH3 kwa ajili ya kuja kutatuliwa changamoto zenu, kuja kusikilizwa changamoto zenu. Wanafunzi wote, hii ni fursa, tusibakie tu kuongea pembeni. Siku hiyo njoo tuzungumze na wazazi wetu ambao ndio walezi wetu wa chuo. Karibuni sana, nawakaribisha sana. Ni kweli katika zile meseji iliyotumwa kwenye grupu la IA Updated, moja ya namba ambazo ziko pale, kuna namba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu Godson Kapinga, kuna namba ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Elimu kutoka ofisi yetu ya Bunge Mheshimiwa Abdulsamad, kuna namba ya Katibu wa Bunge ambaye ndiye mimi mwenyewe ninayeongea. Kuhusiana na mwitikio kwangu, kweli wanafunzi wameshatoa maoni yao mengi kuhusiana na hoja zao ambazo walizitoa, na mimi nimeshazipokea hizo hoja. Moja ya hoja ambayo wameitoa sana ambayo wanalilia ni kuhusiana kwamba wanafunzi waruhusiwe kufanya mitihani pale ambapo watashindwa kulipa ada na mwisho wa siku matokeo yao yaje yazuiliwe kutoka mpaka atakapokuwa amelipa ada, au mwisho atakapokuwa anakuja kupata cheti chake kizuiliwe mpaka ambavyo atakuja kuchukua nini cheti chake, kama ambavyo huwa tunafanya kwamba unapokuja kuchukua cheti chako au clearance, unachukua clearance form ambayo unazunguka kwa ajili ya kuthibitisha kwamba wewe haudaiwi na kitu chochote. Kwa sasa wanafunzi wengi wamekuwa wakilia na hiyo hoja kwamba bora mitihani, wale wanaoshindwa kulipa ada wafanye mitihani, na wakati wanapokuja kuchukua vyeti vyao basi watoe hizo clearance form ambazo zitawaonyesha kwamba wanadaiwa, na mwisho wa siku walipe hayo madeni na wachukue vyeti vyao. Tunafanya mchakato ulio mzuri sana. Kwanza huwa kila siku tunawasiliana, leo umepokea maombi mangapi, na tunachakata hayo maombi kwamba wewe una yapi, hili linasemeje. Kuna baadhi ya maombi tunakuta wote katuma huku katuma na huku, kwa hiyo nakuta yako pamoja. Kwa hiyo lile ombi tunalifanya linakuwa ombi moja tu, tunayachakata kwa siku nzima, tunajua leo tumepokea maombi mangapi ambayo hayajaruhusiwa. Siku ya college baraza, kwa maswali ambayo yatapelekwa mbele ya mkuu wetu wa chuo Profesa Eliamani Sedoyeka, moja ya maswali ambayo yatapelekwa ni haya maswali ambayo sasa hivi tunayapokea sasa hivi, ambayo tulitoa tangazo toka wiki iliyopita kwamba tunapokea maoni juu ya college baraza, changamoto zote zile ambazo zitaenda kuzungumziwa siku ya college baraza, na hayo maoni tutayapeleka, ndiyo yatakayozungumziwa. Lakini sio hayo tu, kuna baada ya mengineo. Kwenye mengineo sasa tutakaribisha na wale ambao hawakuleta maoni yao wapate kuyatoa yaliyo moyoni mwao na mwisho wa siku yakatatuliwe zaidi. Mimi ninachowaambia kama nikiwa kama katibu, nawaambia tu kwamba wanafunzi tujitokeze kutuma maoni yetu, tujitokeze kutoa changamoto zetu. Namba zetu mpaka sasa hivi bado ziko hewani, zinaendelea kupokea maoni. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Ambaye ulikuwa hujasikia hili tangazo, nami nazidi kulisisitiza kwamba tuendelee kutuma maoni yetu ili na sisi tuyapokee, tuyapeleke mahali husika, ili siku ya college baraza wote tupate kujibiwa kwa usahihi. Na kitu kingine, nawahamasisha wanafunzi wote siku ya tarehe 31, siku ya Ijumaa, mwezi wa kwanza 2025, nawahamasisha wanafunzi wote wa chuo kizima cha chuo chetu kizima waje ndani ya ukumbi wa CH3 kwa ajili ya kuja kusikiliza, kwa ajili ya kuja kutatuliwa changamoto zao. Tusibakie tu kuongea pembeni. Leo iko kwa ajili ya kutatua hizi changamoto ili kila mwanafunzi atoke akiwa na majibu kwamba hapa naenda upande upi na nimejibiwa, natakiwa nifanye kitu gani. Jambo la mwisho nalohitaji kugusia sasa hivi tunaelekea, tumebakiwa kama na siku 4 tu kuelekea kufanya mtihani wa UI kwa upande wa certificate, diploma 1 na diploma 2.
Kitu ninachowagusia zaidi na kuhamasa ni kuwasihi wanafunzi tujitahidi kusoma, tujitahidi kupeana ushirikiano, na siku ya mitihani tuwe waangalifu, kila mmoja awe mwangalizi wa mali yake, kwamba usije ukaja na mali yako mwisho wa siku ikapotea. Unajijua una simu yako na mikoba yako, siku hiyo iache. Siku ya mitihani njoo na kalamu yako, njoo na rula yako, basi njoo na namba yako ya mtihani, uingie kwenye mtihani, ukimaliza urudi nyumbani. Kwa hiyo nawasihi sana tuepuke kuja na vifaa ambavyo sio vya lazima siku za mitihani, maana upotevu mwingi huwa unatokea na wizi mwingi huwa unatokea na watu wengi wanaanza kulalamika. Kwa hiyo nawasihi sana, kikubwa zaidi tumtangulize Mungu katika masomo yetu na Mungu atakuacha. Mungu kwanza, mengine baadaye.